E bana, mambo vipi, mambo vipi mtazamaji wa CN Online TV, it's another time ambayo tunakutana tena kwa ajili ya kuweza kupiga zile stori ambazo zimechukua nafasi kupitia mitandao ya kijamii, lakini zile stori ambazo zimechukua nafasi kupitia vyanzo vyetu vya udaku. Kama unavyojua kwamba tukiwa kwenye entertainment site, maana site ya entertainment huwa tunapiga stori mbalimbali, stori ambazo zinahusu masuala mazima ya entertainment. Mimi ni Tino John na hii ni entertainment site ya CNTV. E bana, leo kwenye entertainment site na kusogezea ile story ambayo sasa imebamba sana kupitia platform ya mtandao wa Instagram ambako watu wanaachia vijembe vyao huko, ni baada ya rekodi iliyowekwa kuvunjwa. Unajua rekodi iliyowekwa na nani bana? Siku ya jana ilikuwa ni siku nzuri sana kwa rais wa lebo ya WCB Nasib Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz baada ya kuweza kufanikiwa kutengeneza rekodi mbili kwa siku moja, yaani rekodi ya kuweza kupata watu watazamaji wengi kupitia wimbo wake wa Iyo ambao aliwachia siku ya jana, lakini pia kupata watazamaji wengi zaidi ndani ya muda mfupi kwa wimbo ambao alikuwa amewachia siku ya jana. Diamond Platnumz jana aliweka rekodi ya kuweza kutazamwa mara milioni 1 ndani ya masaa 13, kitu ambacho kimeendelea kumpa nafasi na heshima kubwa sana Diamond katika mtandao wa YouTube. Lakini siku hiyo ya jana yalizungumzwa mambo mengi sana, hasa kutoka kwa mashabiki wa Usafini wakisema kwamba hakuna mtu kama Diamond Platnumz na kwamba Diamond Platnumz anastahili kujengewa hata sanamu lake. Lakini siku ya leo ni siku ambayo imekuwa nzuri sana kwa mashabiki wa King Kiba Alikiba baada ya kuweza kufanikiwa kutoa video ya Jiras aliyomshirikisha Marukum, na video hiyo kuweza kufanya vizuri, kuweza kufikisha jumla ya viewers milioni 1 ndani ya masaa 12. Ni lisali moja wanatofautiana na Diamond Platnumz. Alikiba amefanikiwa kupata viewers wengi sana katika kipindi hiki baada ya kuweza kutoa ngoma zake back to back. Na kumbuka Alikiba ni miongoni mwa wasanii ambao wamekaa nje ya game kwa muda mrefu bila kutoa ngoma back to back kulinganisha na wasanii wengine, lakini bado ameendelea kuwa katika vibe kubwa sana na kiasi cha kuweza kuzivunja hata zile rekodi ambazo zinawekwa na wasanii ambao wanaaminika kwamba ni wasanii ambao hawana mpinzani katika nchi ya Tanzania. Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram ametoa shukrani kwa mashabiki zake ambao wameongoza juhudi za kuweza kumfanya kuweza kuivunja rekodi hii, lakini pia shukrani za dhati ametoa kwa mashabiki zake ambao kila siku wanajaribu kuweka bando lao kwa ajili ya kuweza kusapoti mziki mzuri kutoka kwa King Kiba. Maneno yamekuwa ni mengi sana kupitia mashabiki wa hizi pande mbili, mashabiki wa Alikiba pamoja na mashabiki wa Diamond. Wao hupenda kujiita Team Mondi na Team Kiba, huku wengi wakiamini kwamba Alikiba naye ni miongoni mwa wasanii ambao wametumia maroboti kuweza kuboost viewers wake ili aweze tu kuweza kupata hits au la kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. Sijajua kama wanachokizungumza ni cha kweli au si cha kweli, lakini wewe na mimi tuko pamoja kuweza kuthibitisha ukweli kwa kuweza kusogezeana zile taarifa zote za udaku na ubuyu ambao umejitosheleza. Alikiba anafanya hivi kwa mara yake ya kwanza kuweza kuivunja rekodi hii ya Diamond Platnumz, huku akiwa ametengeneza nafasi ya uaminifu mkubwa kwamba hajafanya roboting ya viewers baada ya kuweza kupata pia hata like nyingi kuliko alizozipata Diamond Platnumz ndani ya masaa 12. Alikiba ndani ya masaa 12 amefanikiwa kupata jumla ya like au waliopenda video hii 23,000, huku ambao wameichukia video hii wakiwa ni 802. Lakini kwa upande wa Diamond waliopenda video hii walikuwa ni 55,000 na walioichukia video hii walikuwa ni watu 2,000. Kwa maana hiyo inaonyesha bado Alikiba ameendelea kuwa na upinzani mkubwa sana kwa Diamond Platnumz, huku watu wengi wakiendelea kutafakari kwa nini Alikiba ambaye ana jumla ya wafuasi 1,101,000 anaenda kuvunja rekodi ya mtu mwenye wafuasi milioni 5.4. Alikiba anaifanya hii na kuonesha ukubwa wa mziki wa Bongo Flava, huku shindani ukizidi kuongezeka siku hadi siku. Je, Alikiba atakuwa ni miongoni mwa wasanii ambao watakuwa hata nominees kwenye tuzo kubwa mwaka huu za BET au tuzo za Grammy? Mimi na wewe hatujui, lakini kama utakuwa na maono unaweza kudondosha comment yako kupitia CN Online TV. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele kwa ajili ya kuturn on notification ili kuwa miongoni mwa wajanja ambao wanapata taarifa zetu mapema. Asante.